Mambo zenu, ni muda mrefu sijafanya video, so yeah, but karibuni tena kwenye channel. My name is Eunice. It's another video leo ambako tunaongelea topic nyingine. Leo ningependa kuongea na ambao hawajagraduate na wenzao, yani kwamba kwa kuna graduation kwenye huu mwaka miezi ya 12, 11, 10, lakini kuna wale ambao kutokana na matatizo mbalimbali wameshindwa graduate na wenzao. Kwa hiyo ni either labda masomo, marks hazijatosha, labda credit hazijatosha, labda kudisco, labda unajua kuna sababu mbalimbali. Kuna wengine wamebaniwa na walimu kwa sababu mbalimbali, unajua. So ningependa niongee na wale ambao hawajagraduate na wenzao. Sasa napenda niseme kwamba naelewa vile sensitive topic hivyo na siwezi nikaichukulia kwa uwepesi. Naelewa kwamba kila mtu anapoenda chuo anakuwa na ndoto na mipango, anajua kwamba baada ya muda fulani na graduate. Kwa hiyo jambo kama hilo linapotokea, unaposhindwa graduate, ni jambo ambalo linaweka ugumu, linaweka uchungu, linaweka huzuni, unaonekana vibaya kwenye jamii, kuna wivu kwamba wengine wana graduate, kuna kufikiria maisha yangekuwaje kama unge graduate. Kwa hiyo naelewa how sensitive this topic is na siwezi kuongelea kwa, yani siongei kama vile na lichukulia kwa kutokuchukulia uzito. Nachukulia uzito mkubwa sana kwa sababu naelewa how difficult this is, na yeah, I can imagine ni ugumu gani unaopitia sasa hivi, especially ukiangalia wengine ambao wamesha graduate wameingia mtaani na walikuwa na uko nao darasani, sasa hivi unarudi kwenda kwa level ambayo ilikuwa chini yako. Unajua ile kama vile wale ambao utakuwa graduate nao washaondoka, wewe umerudi tena kwa wale ambao walikuwa chini yako, uko nao darasani, wanakuonaje, unajisikiaje sasa hivi? Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye akili yako na unavyovifikiria. Natamani uache kufikiria maisha yangekuwaje kama ungegraduate. Unajua kuna ile, of course ipo, unafikiria kwamba maisha yangekuwaje ningegraduate, ningekuwa mbali saizi, kwa nini nimepoteza muda na vitu kama hivyo, umerudisha nyuma na vitu kama hivyo, which is understandable, inaeleweka. Lakini I wish ungeacha kufikiria hivyo kwa sababu maisha ni safari, unaona? Kwa hiyo hii ndio safari ambayo unapitia, unaona? Na ingawa wewe unaona umerudi nyuma, lakini in real sense hakuna kurudi nyuma kwa sababu like haya ndio maisha. Yani unajua ni kama vile nitolee mfano uwe kwenye basi unaenda sehemu, hata basi likisimama wakiwa wana fix vitu, hiyo ndio safari yenyewe, kwamba jamani, safari ilikuwaje? Safari ilikuwa hivi, tulisimama sehemu wakafix gari hivyo. So hiyo ndio safari ya maisha. I wish to uache kufikiria maisha yangekuwaje ukigraduate, kwa sababu haya ndio maisha yako ulionayo sasa hivi, kwa sababu unapozidi kufikiria yanazidi kukuumiza badala ya kukutia faraja, unaona. Lakini pia jambo lingine, natamani uachane na wivu wa kuonea wengine wivu kwamba wamegraduate darasani kwetu afu mimi si graduate na vitu kama hivyo, kwa sababu kila mtu ana safari yake ya maisha. Wao njia yao ndio ilikuwa hiyo, wewe njia yako ndio hii hapa nyingine. You never know, kwa mbeleni unaweza kukutana au msikutane, you never know. Nakumbuka jana nilikuwa napita pale Tazara kwenye ile junction ile ya flyover, alafu tulikuwa tuna gari moja ambalo tunatoka nalo njia ya Gongo la Mboto, tulikuwa tunaenda nalo hivi, alafu lenyewe likapanda flyover likaenda kwa mbele, alafu sisi gari letu likaenda likawa linapita chini. Unaona? Nikapata wazo, nikawa nawaza nikasema, hebu imagine kwamba ile gari limepanda juu limeenda kwa mbele na mimi nimepita chini, tumeenda mbele tumekutana. Lakini huyu kapita njia nyingine kapanda juu kwenye flyover, mimi nimepita chini kwenye barabara. So nahisi kila mtu kwenye maisha ana njia yake. Wao ni hiyo na wewe ni hii. Natamani kama ungeweka make peace na situation uliopo kwamba this is it, this is where I am. Najua nahisi ni situation ngumu kwa sababu unaweza ukajikuta mwaka mzima ambao unarudia umeuspend kulalamika kwa nini umepewa upo mwaka huu, kuliko kuangalia kwa jicho la pili kwamba okay, this is negative already, hii situation ni mbaya tayari, how can I make a positive outcome from this? Na positive outcome inaweza kawa, I don't know, inaweza kawa okay, niko hapa labda kwa mfano mimi nilisoma chuo Mbeya, so labda okay, niko Mbeya tena kwa mwaka mwingine, labda niangalie fursa za biashara, nisafiri, nitengeneze marafiki, nisome kwa bidii tena, nifaulu. I don't know, but just turn a negative situation into a positive one. Unaona? Instead of kukaa mwaka mzima you're grumpy about that situation ambapo unakuwa umepoteza mwaka mzima. So I would pray, I would say Make peace with that situation uliopo sasa hivi. Make peace with hiyo hali ya kwamba unarudia tena wakati wengine washamaliza. Unajua kuna msemo unasema kwamba sio kwamba kwa kile kinachotupata, it's not what's happening to you, it's how you react to what's happening to you. Kitu kama hicho, yani kwamba ni sio kwamba jambo linakuja kwenye maisha, situation inakuja, sasa wewe hiyo situation imeshakuja, how do you react, how do you respond to the situation, ndio kinachomata. Sawa? Lakini kuna blog post nitakayoweka link nitaweka hapa chini ya mtu ambaye pia hakugraduate, pia alitakiwa graduate mwaka jana ila amegraduate mwaka huu, hakugraduate mwaka jana, lakini yeye ni mwandishi, so ameandika makala nzuri sana kuelezea how she felt, how she thinks, lililotokea limeaffect na jinsi gani aliweza kulipitia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nahisi kama makala yake ni nzuri kwa sababu yeye ndo ana ushuhuda mzuri sana kuliko mimi ninavyoweza kuongelea. So nitaweka link hapa chini afu wewe utaenda kuiangalia. Sawa? Pointi nyingine ya mwisho ni how to deal na pressure ya familia. Unajua ile familia nzima ishaona. Ndio kuna familia wengine wanapokea kwa wepesi, lakini kuna familia nyingine ambayo inachukua muda kupokea kwamba okay, narudia tena mwaka. Unaelewa ile? Kuna hilo na kuna kufeel like a failure. Kuna ile una feel kwamba nimefail kwenye maisha. Unaona? Una feel kwamba watu wanakuona wewe wanakuona kama failure. Na hiyo kaielezea vizuri sana Christine alivyoandika kwenye makala yake. Nitaweka link hapa chini, go and read it please. Ameelezea vizuri kwamba you feel like a failure, unaona kwamba watu wanakuangalia, wale ambao walikuwa unaona wewe labda wadogo zako, unaona ile wadogo zako kwenye chuo wako miaka ya chini kuliko wewe, leo upo nao darasani, wanakuangalia, upo nao, unasoma nao. How does that feel? It must be so hard kwa kwenye hiyo situation, unaona? One thing I would say is you're not a failure kabisa. You, kama ni sababu ya mtihani au nini, have failed the exam, lakini sio kwamba wewe you are a failure, kwamba wewe mimi nishapata sifuri many times, but ile sifuri sio mimi, labda I'm not good in physics or something, lakini sio kwamba mimi ndo sifuri. So napenda useparate hivyo vitu viwili. Kweli kitu fulani kimetokea, but that's something ambacho kimetokea, it's not you, it's unarudia mwaka and everything that has happened, but that's not you, you are not a failure kwenye maisha, unaona? And because ni safari yako ya maisha, sio kwamba ulikuwa unawahi sehemu ya kwenda or something, you never know. Hata kama ungegraduate, you never know Mungu anakuepusha nini, I don't know, you never know. Maybe ungegraduate mapema and then ukaenda kama mwaka mzima huna kazi, you never know. Maybe muda ambao unakaa hapo unapata idea, opportunity, kwa hiyo unamaliza chuo unaanza unafanyia biashara huko, you never know how life works. Life turns out differently for different people. So all I'm saying is, I pray, I don't know, I pray that your family understands situation unayopitia kwa sababu ni ngumu sana, but find people ambao wanaelewa na wanasimama na wewe katika kipindi hiki, kwa sababu kuna pressure sana kwenye familia. Kwa wale walioelewa it's really good, lakini kuna familia nyingine ambazo hawajaelewa. I say stand na wale wanaokuelewa, wale wanaokusupport kwamba okay, this has happened, wewe sio failure, wanakuongea vitu positive kwako. Sikia, just soma tena, you never know, those people who are supporting you, washikilie sana. Anytime you feel like pressure, unasikia unapitia mengi, wanakusema na vitu mbalimbali, run to those people ambao wanakutia moyo na huku encourage. So yeah, how to deal with family pressure, it's different and complicated, lakini I would say just have a support system ya wachache ambao wanakusupport. It's not necessary kila mtu aelewe unachopitia, unaona? But also again and again, wewe haui defined na yale unayopitia kwenye maisha. Wewe haui defined na situation ulionayo saizi. Wewe haui defined na hiyo hali yako ya kurudia masomo. You're more than that. And wewe ni mpaka umefika mpaka mwaka wa mwisho, I don't know what I can say, mpaka umefika hapo ulipofika. Si umeelewa? You're not a failure. Unaona? So that has happened, but you're something else. You're different. This is situation, this is you. Kwa hiyo usijione kama ni failure, usijali watu wanakuangaliaje kwenye maisha. It's been a difficult topic na very sensitive, I understand, but naweka link ya hiyo blog ya Christine. If you need someone to talk to pia, I'm also available. Naweka pia link ya blog yangu. Contact me if you need someone to talk to or something. I'm just here, I can listen. Nah, that's all for today. Subscribe if you haven't subscribed to my channel. Kuna new content that are coming up that are really exciting. But so subscribe, share with friends. If you have a friend ambaye pia hakufanya vizuri, maybe anarudia or something happened, hajagraduate na wenzao, Just send them this video na watie moyo pia, be there for them and help them and support them. So that's all. I'm Eunice. See you next time. Bye.